Shika.
Hiyo imekuwaje tena?
Mimi sijui chochote kuhusu kile, sawa? Ndio kwanza mimi naona sasa hivi. Si unajua naishi na dada huko ndani. Isabella, unaenda wapi?
Naomba uniache. Naomba unisindikize nyumbani niondoke. Kwetu tuna baraza, nitalala.
Usinifanyie hivyo. Huu ukweli ambao unazungumza ndio upo, sawa?
Ade, nisikilize. Naomba usinifanye hasira zinipande mpaka nikajisahau niko wapi. Naomba unisindikize.
Sweetheart, please. Hebu acha utani bwana. Mimi sijui chochote. Kwa nini nikuongopee kuhusu hili? I swear mimi sijui. Okay?
Aya, sawa. Endelea kukaa na ukweli wako.
Wewe Isabella. Isabella, Isabella. Wewe.
Sasa nikijiridhisha basi nitakupa malipo yako. Sawa?
Okay.
Mm.
Bye.
Venus, huyu mwanamke namjua, nimewahi kumuona na Juan.
Una maana gani?
Nahisi kuna kitu kinapangwa hapa, kwa sababu Juan na Rose kila wakati nia yao ni kuniona mimi naingia kwenye matatizo.
Sasa unajua sikuelewi vizuri kwa sababu nahitaji utulivu ili kuweza kusikiliza kilichomo humu. Alafu yule mwanamke ndio yule aliyekuja nyumbani kwangu akiwa amelewa.
Venus, nakwambia yule mwanamke nimewahi kumuona na Juan mara kibao sana.
Hivi una maana gani hasa?
Sielewi kwa nini huoni. Rose alikuwa na maana gani ya kusema kwamba mimi ndio niliyempiga risasi? Alafu ghafla tu hapa nyumbani kwangu anakuja mwanamke ambaye nimemuona mara nyingi sana na Juan, eti amekuletea wewe ushahidi. Ina maana yani hata kama hatujui kusoma, hatuwezi tukasoma hata picha. Venus, mi ni mtu mzima. I can connect the dots.
Hebu naomba kwanza tusikilize kwanza, halafu haya mengine yatafuata.
Kwani wewe Venus unahangaika na ushahidi wa nini? Si umeshaambiwa kwamba mimi ndiye niliyempiga risasi Rose? Aya, nifunge, twende. Nikamate, nifunge, twende mahakamani sasa hivi. Maana kila siku ni mimi tu. Mimi nimekosea leo, nimemshuti Rose, kesho nitafanya kitu kingine. Nimechoka, nimechoka na hata kukupenda Venus. Ah! Nimeua Marcus.
What?
Nimempiga risasi Rose.
Rose. Rose yupi?
Rose Marcus.
Huyu binti kataka kuchezea akili yangu kwa mara nyingine tena.
Eti sweet. Yaani huwezi amini kwamba kanipa memory card yenye masauti ya ajabu ajabu tu. Sijui alikuwa na maana gani, hata sielewi.
Venus, naomba kuanzia leo usinihusishe na jambo lolote ambalo linamhusu Rose.
No.
Niache.
Hebu wewe unataka kwenda wapi? Tulia mpenzi wangu. Punguza hasira. Unajua mimi muda wote, siku zote nimekuwa nikisimama na wewe. Kuuliza maswali nimeuliza tu, sikuwa na maana ya kwamba mimi napenda wewe usingiziwe. Sijui unanielewa?
Bwana Venus, mimi nimekuona bwana. Nimeshakuona unaanza kunitilia mimi mashaka. Alafu mimi sipendi. Basi wewe amua tu. Amua kama unachagua upande gani ambao unaona ni sawa. Mimi niache.
Jamani mpenzi wangu, naomba upunguze hasira. Mimi nakuamini kabisa, yani nakuamini. Halafu hebu changamka basi wewe, nakuamini sana mpenzi wangu, punguza hizo hasira. Si ndio? Kaone muone. Basi yaishe, yaishe.
Nimeshakwambia katafute pa kulala.
Unajua mama, usione na kuheshimu ukajiona uko sawa. Mimi napigania haki za babangu, wewe baadaye uniunge mkono ndio kwanza unaungana na wewe hawala lako Fumbo kunikatisha tamaa. Niwaambieni baba atatoka. Yaani wewe huyo Fumbo ndio anayekupotosha na unakosa hata akili ya kuona mbele.
We mtoto, angalia maneno unaniongelesha. Oho.
Ndio nakwambia, huyo Fumbwe ambaye alikuwa rafiki wa baba, eti leo hii unajitutuma eti ile kesi Isabel haiwezi. Kisa tu nataka kutembea na wewe. Jitu lenyewe hadi mimi limenitongoza. Njaa zitakuua na ukimwi utaupata. Na mambo yako yote unayofanya nitaenda kumueleza baba nikienda gerezani.
Nimetoka nikuangalie vizuri. Hivi ni wewe unayeniongelesha maneno haya au kuna mtu alikuwa anaiga sauti yako?
Ndio ni mimi.
Haya. Wewe una ushahidi gani kama mimi natembea na huyo Fumbo?
Wewe unataka ushahidi gani? Babangu atatoka na sijui utamtazama kwa jicho gani.
Mambo. Habari yako? Isabella, please. Ile nguo ya ndani ilichanganya na nguo za familia. Si unajua pale mimi naishi na wanawake.
Adi, uongo wako hauna mashiko hata kidogo. Sitaki, naomba uondoke.
Naomba unisikilize Isabella. Pale mimi nitaweza kuingiza msichana wapi? Wakati muda wote Shemfina yuko pale nyumbani. Naanzaje kwa mfano?
Adi, siwezi kukusikiliza tena. Naomba uondoke.
Isabella, mimi sikudanganyi chochote. Nifungulie hata kidogo tuzungumze. Hujui mimi nataka nizungumze kitu gani? Nakuomba basi mpenzi, nifungulie tuongee.
Adi, nimesema siwezi kuongea tena na wewe. Naomba uondoke.
Hebu fungua basi kidogo, tunataka kuzungumza na wewe.
Unaniweka hapa nje, sio picha nzuri kabisa. Nakuomba unifungulie tuzungumze japo kidogo Isabella, please. Naomba unisamehe kama nimekukosea, lakini tuzungumze. Hujui mimi nataka nikwambie kitu gani? Nakuomba.
Naomba uende aje, naomba uende.
Please baby, nifungulie, forgive me.
Vipi tena baba?
Safi mama.
Hebu njoo hapa tuongee kwanza.
Shikamoo.
Unajua mimi na jambo moja na wewe. Jana nimesikia mruzi. Nikakuchungulia dirishani nikakuona huyo umemchukua Isabella umeondoka naye. Umeenda huko kocha kama kocha. Ukamkochi unavyojua wewe. Isabella karudi nyumbani kwangu ananisemea mimi maneno ya chooni. Sasa naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Yaani sikupendi ukae ukijua. Hivi kwa nini unamgandaganda mwanangu kama ruba? Eh? Huoni kama unamnyima riziki mwanangu? Wanaume wenye pesa zao kila siku wanakuja mgawani kwangu kuniambia, Mama Isabella, mwanao ni mzuri, mwanao tunataka tumuoe, ongea naye tu vizuri. Isabella sisi tunatoa mahari. Lakini kila nikija kumwambia tu Isabella, anaanza kunirusharusha. Eti mimi na mpenzi, mimi na mpenzi. Mpenzi mwenyewe basi anakula kwa kaka yake. Eh? Hivi ngoja nikuulize kwanza swali. Hivi kwa mfano kama mwanangu Isabella anapata mwanaume mwenye kazi yake akaolewa, mimi si nitakuwa nimetoka kimaisha? Eh? Hivi kwa nini unapendelea kumgandaganda sana mwanangu? Eh? Si utafute makapuku wenzio baba. Sasa sikiliza kitu kingine nikwambie. Jifunze kutafuta kazi. Hata kazi ya kupaka kucha wanawake ni kazi pia. Kupaka rangi yani. Si unajua ile wanapakaga wanawake, kuna wanaume wanapaka wanawake rangi. Hiyo nayo ni kazi. Sio kutwa kumganda tu mwanangu kumnyima riziki. Sasa nisikilize. Kuanzia leo sitaki kukuona hapa nyumbani kwangu wala mgahawani kwangu. Marufuku. Sawa? Katafute makapuku wenzio. Narudia tena, marufuku.
Hongera sana madam. Nilifurahi sana nilipopokea simu na kusikia unaongea.
Asante. Ila hata mimi kwa mambo ambayo nimeyasikia sikutegemea kukuona hapa. Tresha, kuna mambo nimeyasikia ambayo yameniumiza sana roho kuhusiana na kampuni. Kwani umeruhusu yatokee?
Kusema kweli madam, Wana alikuwa na vikwazo vingi sana. Sana.
Hata kama kwani usingemweka pending kwanza, ungesubiri kwanza niwe sawa.
Madam, hakuna jambo lolote ambalo ningeweza kufanya kwenye kampuni. Kwa sababu Wana alikuwa msumbufu sana tu.
Nimeambiwa, models wameniambia, hata wafanyakazi wengine wameniambia. Lakini yani nilitegemea kwamba wewe ndio mtu pekee ambaye ungesimama imara kulinda ambacho tumekuwa tukikipigania kwa muda mrefu sana. Eh? Yaani sasa naambiwa clients wote wamekimbia, wafanyakazi hawalipi mishahara. Tresha, yaani kila kitu ovyo. Hebu naomba usimame, simama imara kutetea hadhi ya kampuni ili irudi tena.
Sawa madam.
Hey, mambo ya one niachie mimi, sawa?
Sawa madam.
Eh?
Umefanya nini tena mkono?
Tresha anajibu la swali lako sister.
Yaani mimi nakuuliza kuhusu wewe mkono wako. Unaniambia kuhusu Tresha?
Wamenifanyia fujo yeye na bwana wake. Mpaka sasa sijui sababu ni nini.
Eh? Tresha ilikuwaje?
Madam, hilo swala la yeye kupigwa na mpenzi wangu, hata nikikwambia utalielewa.
Ila unajua wewe una act kama kichaa. Eh? Kwani unajidhalilisha hivyo jamani? Na wewe Tresha, kwa nini mmemuumiza kidogo hivi? Yaani huyu alitakiwa avunjwe hata shingo.
Sister, kwa hiyo mimi nilikuwa napambania maslahi ya kampuni yetu nikaumizwa, alafu wewe unatetea?
Kitu gani unachokipigania? Kitu gani? Yaani nikwambie kitu. Kuanzia sasa hivi ninavyoongea, naomba uniambie ni kitu gani ambacho unanidai. Niandikie gharama zako zote, nikulipe kabla sijatoka kwenye hiki kitanda. Sitaki tena ujishughulishe na kampuni yangu. Sitaki. Na kuanzia sasa Tresha atashughulikia kila kitu kuhusiana na hii kampuni na nitadabu mshahara wake.
Lakini sister, umefanya vibaya sana. Kwa nini umeamua kusikiza upande mmoja, upande wa Tresha kuliko upande wa mimi ndugu yako? Nisikilize na mimi basi.
Hivi unaona mimi sina akili? Hiki ninachoongea nimejiridhisha vya kutosha. Sio wewe umeenda kwa keshia ukachukua advance money ya client ukaenda kulipa huko madeni yako ya madawa kulevya. Sio wewe. Sio wewe. Tresha,
Yes, madam.
naomba uende ukafanye nilichokuambia. Nitakutumia akaunti namba yangu.
Sawa madam.
Utatoa pesa walipe kila mtu mshahara wake. Sawa?
Sawa madam.
Fanya kazi vizuri. Na kuhusiana na huyu mtu, kama akikusogelea na kukusumbua tena, uniambie niungane na mpenzi wako tumvunje kiuno.
Sawa madam. Naomba nikuache. Ugua pole.
Asante.
Unajua sister.
Habari zenu?
Nzuri.
Shikamoo.
Marhaba.
Sister, acha mimi niende. Nimekuelewa.
Usiondoke. Nimefurahi kuwakuta nyote mkiwa wawili kwa sababu nina mazungumzo na nyinyi. Bado ninaendelea na upelelezi wangu kufuatilia swala la Rose, na maaskari watakuja kwa ajili ya mahojiano na wewe
Mahojiano tena? Kwani hujawaambia nilichokwambia? Mimi ndo mtu ambaye nimepigwa risasi na muhusika wa tukio nimeshakwambia ni nani. Sasa uchunguzi wa nini?
Rose. Mimi ni mtu mzima. Mambo haya yote na ya balance. Eh? Alafu one, unamfahamu binti anaitwa Melinda?
Unamaanisha nini?
Jibu ndio au hapana.
Hapana.
Unajua nyinyi haya mambo mnavyoyaseti halafu yatawaletea madhara makubwa sana.
Mambo tunavyoseti,
Kwa nini mnamtengenezea Leila mazingira ya kumtia hatiani? Kwa nini?
Mr. Venus, sister, sikiza niwaambie kitu kimoja. Unajua haya mambo ni ya kifamilia. Kwa hiyo nyinyi wenyewe wanafamilia yamalizeni. Sawa? Mimi naona mnanipotezea muda wangu tu. Mimi acha naona.
Tena wewe ndio umeunda mission na huyo Melinda ili kumtia Leila hatiani. Wewe hapo.
Unajua nakuheshimu sana wewe mzee. Nakuheshimu sana wewe mzee na usitake nikakuvunjia heshima. Na mimi malipo yangu hayatochelewa. Nataka ni move on na maisha yangu.
Rose, niambie ni nani aliyekupiga risasi? Kwa sababu nina uhakika wa 100% sio Leila. Rose, usiwe katili kiasi hicho. Ugomvi wako na Leila usikufanye umtengenezee mazingira ya kumuingiza katika mateso mazito kiasi hicho. Naomba uniambie ni nani aliyekupiga risasi?
nitawaambia polisi.
Nimeua Marcus.
What?
Nimempiga risasi Rose.
Rose? Rose yupi?
Rose Marcus.
Huyu kahaba nitadili naye mapema sana. Lazima. Kwa sababu atakuja kuleta shida kubwa sana.
Yaani anapiga simu kila wakati eti anaomba hela yake. Kwa hiyo tafanyaje sasa?
Ishu ndogo sana. Mimi nitaimaliza. Wewe niachie. And by the way, issue ya Venus umefanya vizuri sana. Sana. That was very good. Kwa sababu kuanzia sasa hivi ushahidi wowote ule ambao ataupokea kuhusiana na hii issue atajua umetoka kwa One. Kwa hiyo hawezi kuamini, na hivi ambavyo anakupenda sana, uko safe sana.
Lakini Marcus, kumbuka kwamba Rose anaenda kunitaja kwa maaskari ambao Venus ameniambia wanaenda kumhoji.
Baby, usiogope, unaogopa nini? Mbona hapa hakuna kesi? Kuna kesi gani sasa? Kwa sababu mpaka sasa hivi Mr. Venus yuko upande wako. Na hakuna issue yote hapa kwa sababu hakuna kesi ya mauaji. Wewe ni kwamba umemjeruhi tu mtu na risasi. Basi. Yaani hivyo vitu mimi sifikiri kabisa. Kinachoniumiza kichwa sasa hivi mimi ni jinsi tu ya kumuondoa Rose. Ninachotakiwa mimi kufanya sasa hivi ni kumuondoa Rose. That's the mission.
Marcus, hasa kama hamna kesi, Rose tunamuua wa nini?
Baby, Rose ni lazima aondoke, na hata akirudi uraiani lazima nimuondoe. Yes, kwa sababu utakachotakiwa kukifanya ibada yapo, una force ndoa, una force ndoa, una force ndoa. Mkishaoana tu na yeye tunammaliza. Alafu mali zake zote tunabaki nazo sisi.
Marcus,
What?
yaani unaongea mambo ya ajabu yanatisha.
Baby, look at me. Wewe umechelewa kunifahamu. Hakuna misheni yangu hata moja iliyowahi kufeli.
Mapenzi na visasi, mauaji yasiyo na huruma, wengine washikana mashati, mabwana kugombania, kuisaka shilingi imekuwa bala, tamaa ziko nyingi, chuki roho mbaya ndani ya sinia, sinia, sinia. Kuna wengine wanaenjoy kuonyesha umaarufu wao, huku wengi wanateseka, wanahangaika. Dunia duara, kwenye sinia ametawala, umasikini ufukara, kwenye sinia